Tumekuwa tukifanya zoezi la uandikishaji wa wanafunzi kwa madarasa ya ngazi mbalimbali kuanzia elimu ya awali, darasa la kwanza, lakini pia kidato cha kwanza. Na kimsingi kulingana na maelekezo ya serikali, uandikishaji kawaida mwisho ni tarehe 31 Machi, ambapo ni wiki moja tu tumehitimisha zoezi hilo. Kwa upande wa elimu ya awali, sisi kama mkoa wa Shinyanga tulikuwa tumekadiria kuandikisha wanafunzi 41,484, ambapo kati ya idadi hiyo wavulana ni 20,221 na wasichana 21,263, ndio tunapata hiyo 41,484. Sasa basi, katika kuandikisha tuliwatenga wanafunzi katika makundi mawili, kwa maana wanafunzi wa kawaida wale, lakini na wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na lengo letu ni tujue kwamba wanafunzi hao wenye mahitaji maalum wako wangapi na wana ulemavu wa aina gani, ili waweze kusaidiwa kulingana na ulemavu walionao. Kwa hiyo katika uandikishaji wa upande wa wanafunzi wa kawaida tumefanikiwa kuandikisha wanafunzi 19,000, wanafunzi 40,135, hawa ni wa kawaida, lakini kwa upande wa walemavu tumeandikisha wanafunzi 124 kwa mchanganuo ufuatao. Kwa upande wa kawaida tumeandikisha 40,135 ambapo wavulana ni 19,651 na wasichana ni 20,484. Na kama nilivyosema hapo awali, wenye mahitaji maalum tumeandikisha 124, wavulana walikuwa ni 65 na wasichana ni 59. Kwa hiyo jumla kuu sasa ya uandikishaji kwa upande wa elimu ya awali ni 40,259 ambapo wavulana ni 19,716 na wasichana ni 20,543, sawa na asilimia 97 ya uandikishaji. Kwa hiyo kwa upande wa darasa la awali uandikishaji upo kama hivyo, kwamba tumebaini makundi yote, wanafunzi wa kawaida na wale wenye ulemavu, na tumepata jumla, tumepata asilimia 97 ya uandikishaji. Lakini kwa upande wa darasa la kwanza sasa, kama mkoa tulitarajia kuandikisha wanafunzi 64,014, lakini tumefanikiwa kuandikisha wanafunzi 67,060 kwa mchanganuo ufuatao. Wanafunzi wa kawaida wasiokuwa na ulemavu tumeandikisha wavulana 33,632 na wasichana 33,316, sawa na 66,948. Lakini kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum tumeweza kuandikisha wanafunzi 112 ambapo wavulana ni 48 na wasichana ni 64. Kwa hiyo jumla ya uandikishaji wote kwa darasa la kwanza sasa tunapata wavulana 33,680 na wasichana 33,380, sawa na 67,060, na hii ni asilimia 105 ya wale ambao tulitarajia kuandikisha. Kwa hiyo tumevuka lengo kwa asilimia 5. Kwa upande sasa wa wanafunzi wa kidato cha kwanza, kwanza kwa mwaka 2021 wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa ni 38,297, ambapo kati ya hao wavulana walikuwa ni 17,931 na wasichana ni 20,366. Kama nilivyosema walikuwa ni 38,297. Waliofaulu mtihani walikuwa ni 29,759, ambapo wavulana walikuwa ni 13,930 na wasichana ni 15,827, sawa na asilimia 78 ya wanafunzi waliofanya mtihani. Waliochaguliwa sasa kujiunga na shule, kwanza walichaguliwa wote 29,759, ambapo 29,678 hawa walijiunga na shule za kutwa zilizopo kwenye mkoa wetu, na wanafunzi 81 walichaguliwa kujiunga na shule za bweni, ambazo ziko katika mikoa mbalimbali. Sasa katika swala la kuripoti, sisi tutazungumzia hawa ambao walichaguliwa kwenye shule za kutwa ndani ya mkoa wetu, Ambao ni 24,896, ndo hawa 29,678. Tunatoa wale 81 ambao wameripoti kwenye shule za bweni mikoa tofauti tofauti, kwa sababu hawa wataripotiwa huko kwenye hiyo mikoa ambayo wamechaguliwa. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi hawa 29,678 ndio tunaowaripoti sasa mpaka kufikia hiyo tarehe 31 Machi 2022. Walioripoti wa kawaida walikuwa ni wavulana 11,690 na wasichana 13,176 sawa na 24,866. Lakini kwa upande wa wenye mahitaji maalumu waliripoti 25 ambao wote ni wavulana. Kwa hiyo jumla sasa ya wanafunzi ambao wameripoti mpaka hiyo tarehe 31 Machi ni 24,891 sawa na asilimia 83.9. Tujipongeze kwa sababu tumefanya vizuri. Asilimia 97 ya uandikishaji sio kazi rahisi. Lakini maoteo sasa haya yanafanywa mapema. Yanafanywa mapema huko na viongozi wa ngazi za vijiji, serikali za mitaa na mambo kama hayo. Yanafanyika mapema haya maoteo kuanzia mwezi wa 10. Kwa hiyo hapa katikati lolote linaweza likatokea kwamba inapofanywa sensa ya maoteo kwamba hawa ndio umri wa kwenda elimu ya awali. Si umenielewa? Ndio wapo katika maeneo yetu, vijiji, mitaa, vitongoji na kadhalika. Lakini kuanzia hiyo mwezi wa 10 mpaka kufikia hii tarehe 31 Machi, mambo mengi yanaweza katokea. Inawezekana wanafunzi hao wakawa wazazi wamehama na wanafunzi, kwa hiyo data zile ambazo tulitarajia zinapungua. Kwa hiyo mimi niseme tu tuko vizuri kwa asilimia 97 ya uandikishaji, hasa kwa elimu ya awali ni nzuri, hasa ukizingatia pia bado kuna vishule, kuna shule binafsi ambako pia wanafunzi wazazi wanapeleka watoto huko. Kwa hiyo kwa asilimia 97 hii kwetu sisi tunaona ni asilimia kubwa sana, ni mafanikio makubwa katika mkoa, lakini bado tunaendelea kuhamasisha jamii kwamba mtoto anapofika umri wa kuanza shule, kama ni elimu ya awali darasa la kwanza, basi mzazi ampeleke shule. Ampeleke shule. Lakini kuna changamoto hizo, maoteo yanafanyika mwezi wa 10, uandikishaji unakuja kufanyika baadaye. Hapa katikati kuna vitu vinaweza vikawa vimetokea, watu wamehama na mambo kama hayo. Lakini sisi kama ofisi ya katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa pamoja na katibu tawala wa mkoa, hapa katikati wakati tunaanza kukusanya takwimu za wanafunzi wanaoripoti, tulibainisha majina ya wanafunzi ambao hawakuripoti mpaka kwa muda huu ambao tulibainisha, na tuliweza kuandika barua mamlaka zinazohusika huko ziweze kufuatilia kwamba wanafunzi hawa wako wapi ili waweze kuanza shule.